Tukiachana na hayo, mtazamaji, tuelekee hadi Bukusu ambapo baadhi ya wazee wa jamii ya Bukusu kutoka kaunti ya Bungoma wameendeleza tambiko ya upashaji tohara licha ya serikali kukataza mkusanyiko wa aina yoyote ile ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Wazee hawa wamedumisha kuwa wanafahamu njia za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, lakini tohara hii ni muhimu sana kwa jamii hii na kuwa kutoifanya kutaathiri vizazi vijavyo.
Katika kijiji kimoja kwenye kaunti ya Bungoma, mamia ya wakazi wamekusanyika kushuhudia tukio hili maarufu la tohara ya jadi ya jamii ya Wabukusu ambalo hufanyika kila baada ya miaka 2, mwezi wa Julai, Agosti na Disemba. Cha kushangaza ni kuwa wazee wa jamii hii waliendeleza sherehe hii ya kitamaduni bila kujali matokeo yake, wakati huu nchi hii inapambana na kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Hakuna kuzingatia umbali ufao na watu wachache tu ndio waliokuwa wamevalia barakoa. Ina maana wanaofanya tamaduni hii ya upashaji tohara wako radhi kufanya lolote, almuradi waitimize.
Lakini mila ya Wabukusu inaanzanga mwaka huu, tunatarajia kuingia mwezi wa 8. Sasa mtoto akitahiriwa wakati huu hakuna shida.
Wanadai kuwa kuahirisha tambiko hii kutachelewesha kupeana majina na vilevile mpito wa marika, na hivyo basi rika lifuatalo pia litaathirika.
Tunatii sheria ya serikali mambo ya corona. Corona iko ndio, lakini tunasimamanga 1 meter away. Hata vile mtoto alikuja kwa nini kutoka Chandoni, hawakuwa kwa group kama vile wanafikiria. Walikuja na watoto, watoto walikuwa wawili, lakini walikuja nao pole pole tu, wanatembeza hao watoto kwa 1 meter.
Upashaji tohara wa jamii ya Wabukusu ni mojawapo wa tamaduni zinazotangazwa sana na huvutia watalii wa ndani na wa nchi za ng'ambo pia. Wakati upashaji tohara, mpashwaji tohara husafiri hadi kwa mjomba wake ambapo dume huchinjwa, kisha hupewa baadhi ya nyama kupeleka nyumbani kwao. Siku ifuatayo anapelekwa mtoni alfajiri ambapo mwili wake wote hupakwa matope na kisha kurejea nyumbani ambapo hupashwa tohara langoni akiwa ameangalia upande wa mashariki. Purity Museo, Darubini.